Is the consent written? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So, consent, one thing ni ruhusa. So, ruhusa inahitajika wakati mgani? Wakati unapouza shamba yako, tulisema na ni wewe umeandikwa kwa title deed na shamba ni yako, tunahitaji ruhusa ya bibi ya mwenye ameandikwa kwa title deed. So kama shamba inasoma babako na ni wewe unauza, ujue one thing, wewe kuuza shamba ambayo title deed imeandikwa jina ya babako unakosea. Kwanza unahitaji kufanya succession. Sasa unauliza consent, tulisema hivi na najua watu wata conflict sana. Kama title deed imeandikwa jina yako, sheria ina recognize hiyo ni shamba yako, na ukiuza hiyo shamba tunahitaji tu ruhusa ya bibi, na hiyo ruhusa ya bibi, bibi ata sign, ataacha copy ID yake, na pia nini ata sign na ataandika jina zake, ata ajitambulishe. Sasa something else ni kama title deed inasoma jina yako, uko na before uuze, tunahitaji hiyo consent. Sasa consent itahitajika wakati gani mwingine? Wakati tuna subdivide shamba. Ukisubdivide shamba yako unahitaji kuwa na copy of the title deed. Unahitaji pia kuwa na kama ni cadastral survey unahitaji kuwa na clearance certificate ya kanjo ambao umeclear all the rents and land rates. Apart from hiyo hivyo hivyo unafaa kuwa na current land search yenye inatambulisha wewe ni wewe mwenye hiyo shamba. Sasa ili tu apply form za consent. Consent, ruhusa tena huwa inaombwa kwa Land Survey Board wakati unagawa shamba yako. So shamba ni yako, lakini lazima uombe ruhusa. So pia ambapo tuna transfer shamba pia ndo tunahitaji kuomba ruhusa tena, na hizi ruhusa zote zinaitangwa consent, na consent ndio imesainiwa. I'm Njogu, a land surveyor. Kama una issue yote ya shamba kutoka boundary conflict, unataka kuwekewa caution, caveat, uko na swali unataka kuuliza, namba yangu iko hapo, wasiliana na mimi. Kila siku nakwambia namba yangu kunipigia kuniuliza service ni pesa ngapi, silipishi. Lakini kunipigia tuongee na wewe 18 minutes, tuongee 9 minutes, niachane kuwatch Wanjigi, niache kuwatch yule TikTok anaitwa Mola mwenye anazunguka Kenya akianalyze projects zenye tunaskamiwa, ili niache kumwatch, niache kuchora mutation form. The only way ni ukuwe umelipa consultation ya 500 shillings via the phone call, alafu unalipa prior, unalipa upfront. So hiyo ndio ujumbe ya Njogu Surveyor. Asanti.